Na mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, kama tulivyokuambia kwamba kila update ambazo zinazotoka Swiratwa Mustaqima Madrasa basi tutakuletea sisi Swiratwa Online TV. Muda huu ni majira ya saa 12, nikiangalia saa yangu naona saa 12 na dakika 46. Ndugu zetu ama ndugu wa Swiratwa Mustaqima muda huu ndo wanawasili hapa bandarini Zanzibar. Ama niseme ndugu wa Swiratwa Mustaqima Takrima, labda wewe umejipangaje kuwapokea muda huu?
Kusema la kweli tumejipanga vizuri kama wanasirata wote kwa pamoja tumejipanga vizuri. Alhamdulillah, maandalizi ni mazuri sana. Wao wenyewe wataona maandalizi, lakini tumejipanga vizuri sana.
Labda niseme sasa maandalizi ya shughuli yenu, Afizi, umeandaaje wewe kama mpiga ile 6 pale kati, mpiga dabo, yes, mpiga dabo, labda wewe yale makeke yako tunataka tuyaone, labda umeandaaje?
Unaambua kitu kizuri, kitu kizuri hakitangaziwi.
Nakubali.
Shona, kwa hiyo watu wache waje wataona, Kwa sababu ni surprise, lakini jambo zuri lipo inshallah.
kwa sababu ni surprise. Sasa mimi niseme kwamba tuzidi kuwapokea ndugu zetu.
Amina inshallah.
Na mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, bado tunazidi kuzungumza na wana Swiratwa Mustaqima, lakini zaidi tumeona ndugu zetu ama ndugu wa Swiratwa Mustaqima wamefika visiwani Zanzibar wakati huu, na tunakwenda kuwapokea biidhnillahi alkarimu, lakini wamefika vyema kabisa, bado tunazidi kuwa na furaha nao. Niseme langu jina Ramadhani Saidi, nyuma ya kamera ni director Aji ambaye anatusababisha kufika hapa mpaka kule ambako tunataka kwenda. Kikubwa subscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV. Kama unavyoona hii timu mzima ya Swiratwa Mustaqima ambapo muda huu wanakwenda kuwapokea ndugu zao Takrima Madrasa. Kama unavyoona vibe ni nyingi, wana furaha kubwa sana ya kuweza kuwapokea ndugu zao Takrima Madrasa. Yote ni mapenzi tu, lakini kikubwa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yote yanakwenda kufanyika kwa sababu moja tu, kwa ajili ya kumsifu kiongozi umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vibe ni kubwa. Wana Swiratwa wamejiandaa vyema kabisa kuwapokea ndugu zao inshallah.